Simba kuwa na magolikipa watano. Ameondoka Lakred, anaondoka Hussein Abel, amekwisha jiunga na Azam Aishi Manula.
Kwa hiyo Simba amebaki na magolikipa wawili.
Simba Moussa Camara na Ali Salim Katoro.
Yeah, manake Camara na Ali Salim, sio? Yeah, of course, Aishi ilikuwa ni lazima aondoke. Abel nafikiri pia naye alikuwa anahitaji kukuza karia yake, aweze anahitaji muda wa kucheza. Lakred nafikiri naye kuna changamoto ambazo zilijitokeza kati ya yeye na club, kwa zikawa zinamlazimu kusubiri kidogo. Kwa kama wameweza kuafikiana na kuondoka, nafikiri pia naye ni mchezaji ambaye anahitaji kupata muda wa kucheza. So kwa ufinyu wa nafasi ambao umejitokeza kwenye msimu uliomalizika, so na yeye pia anahitaji kuondoka. Mimi hilo naliunga mkono kwenye yes, Ayub Lakred.
Ayubu eh?
Sasa kwenye magokipa wawili ambao wamebaki nao kwa maana ya Musa Pimpin Camara pamoja na Ali Salim, bado hata Ali Salim pia kwenye mahitaji yake ya kawaida pia anahitaji kucheza, mbali na mapungufu makubwa ambayo yamejitokeza kwa msimu uliopita kwa Pimpin Camara, lakini Simba wanahitaji pia tena kupata goalkeeper ambaye anaweza kwenda kuchallenge kwenye hiyo nafasi ili kuendelea kufanya maboresho.
Na Ali Salim.
Unajua Simba ni klabu ambayo muda mwingi inahitaji matokeo mazuri, yani clean sheet ambazo unakuwa nazo goalkeeper mtu kama Pimpin Camara, kuna muda unazipata kwa sababu ya ukubwa wa klabu, unaelewa? Lakini unapokwenda kuangalia details ambazo zinaweza kukupa wewe ubora, bado utarudi kwenye magolikipa ambao walipata save nyingi lakini timu zao hazikuwa bora. Kuna mtu kama Chalamanda, save nyingi lakini timu yake haikuwa bora. Mtu kama Yona Amos, save nyingi lakini timu yake haikuwa bora.
Amos.
Yona aliongoza save 70.
Sasa kwenye
Saves 70. Kipa wa Pamba.
Yona.
sasa kwenye mazingira kama hayo, hata Hussein Abel wakati anajiunga na Simba
Alikuwa na kazi nzuri sana wa Prisons
anatoka, yes, alikuwa na detail.
KMC.
au KMC.
Alipokuwa anatoka Prison anakwenda KMC alikuwa na details nzuri sana. Alivyotoka KMC kwenda Simba hakuwa na details nzuri sana, lakini alionekana ni goalkeeper very potential. Kwenye mazingira haya manake ni either Simba wanashawishika kumtafuta goalkeeper wa ndani ambaye amefanya vizuri zaidi, na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo anaweza kupeleka challenge kwenye magolikipa wawili ambao watabaki nao, au kumtafuta goalkeeper ambaye yuko nje ya mipaka ya Tanzania. So hilo ni jukumu la kamati ya usajili wa Simba na kuangalia ni nani ambaye anaweza kufit, lakini kimsingi kubaki na magolikipa wawili ni kuriski sana. Angalia athari ambazo alikutana nazo Ali Salim kwenye mechi ambayo alicheza kule Karatu na Singida.
Singida.
Ile ni moja kati ya athari ya kutokucheza kwa muda mrefu, unaelewa?
Kwa muda mrefu ya.
Kwa hiyo kuna muda unapoteza ile match fitness, kwa hiyo unajikuta haupo comfortable, unapoteza kujiamini kiwango ambacho unaamini ndio una train vizuri, walimu wakubwa, umeelewa? Lakini kuna namna ambavyo kuna pressure ya timu ya kuhitaji matokeo. Unapopata mpinzani ambaye anakuface mara nyingi na kuna mambo mengi yamezungumzwa kuhusu eneo ambalo nyinyi mnalifanyia kazi, linaweza kukufrustrate kwa namna moja ama nyingine. So.